Karibuni sana KingoFarm. Nawapenda sana subscribers wangu, jinsi ambavyo mna comment na jinsi ambavyo mnaangalia video zangu. Leo hii nina mambo kama matano ambayo wewe mfugaji inapaswa uyazingatie katika kipindi chako chote unapokuwa unafuga. Na haya mambo yatakufanya wewe ubadilishe namna ambavyo unafuga, uweze kuleta maendeleo namna ambavyo unafuga. Sio kwamba sisi wote tunaanza pakubwa. Kuna namna ambayo labda umeona sehemu mfugaji anafuga, unatamani sana ungefuga kama yeye, lakini unaweza ukaona labda kipato na mambo mengine yanakufanya wewe ushindwe kufanya vile. Sio kwamba yeye amefika au ameanzia pale, basi ameanza katika level ndogo, na hata kama ameanza katika level kubwa, basi ukae ukijua kabisa kwamba kuna level na yeye anaitamani. Kila mfugaji kuna sehemu anapatamani, yaani wewe unayemtamani na yeye kuna sehemu anapata. Ndio mimi huwa naipenda sana kwa wafugaji. Wafugaji karibia wote wanayo hiyo spirit automatically, yani unatamani. Na kitu ambacho automatically huwa sipendi, sijajua wewe kitu gani hupendi. Kama kuna kitu hupendi kwenye ufugaji uniandikie hapo kwenye comment ni kitu gani ambacho hupendi. Mimi binafsi huwa sipendi watalii. Nikisema watalii sijui mnaelewa. Yaani ni watu fulani ambao wanakuja kwako kuangalia tu just kuangalia tu kuku, yani hamuongei mambo ya biashara. Yaani sio mambo kwamba labda ninataka ninunue kuku nifanye nini. Yeye tu anakuja tu kuwashangaa tu kuku wako. Huwa spend, yani huwa wananikata vibe, sijajua kwa nini. Niandikie wewe ni kitu gani ambacho hupendi hapo. Sasa twende kwenye mada yetu moja kwa moja. Mambo matano ambayo yanaweza yakakubadilisha, yakaonyesha ukuaji wako. Na ukuaji ni kama ulikuwa unafuga kuku 100, basi unaweza ukawa na kuku 200. Chap chap, jambo la kwanza kabisa ni kujifunza kwa vitendo, yani wewe mwenyewe, ukiachana na yale mambo ambayo unayasoma mtandaoni, yale mambo ambayo unayasoma kwenye vitabu vya ufugaji, kama umewahi kuhudhuria semina, wewe binafsi unajifunza kitu gani kutoka kwenye kuku ambayo unakuwa unawafuga. Yaani usikubali kwamba umeingiza bachi ya kuku alafu mpaka unawauza hakuna kitu ambacho umeona labda umekikosea, hakuna kitu kipya ambacho umekipata. Ukwenda kumuuliza mtu yeyote akakurekebisha jambo fulani na likafanya kazi na ukaona mabadiliko. Usione watu ambao wana mashamba yao yamekuwa na kuku wenye ubora mzuri, lakini na wao bado kuna vitu wanajifunza kutoka kwa watu wengine. Tuna mitandao ya kijamii, umeenda semina, umejifunza, umefundishwa kitu, je, umekifanyia kazi? Umeona labda kuku wako mgonjwa ukamtibia na ile dawa, namna ambavyo ile dawa imetibu, je, imekusaidia nini? Bora ambayo unaweza ukadhibiti magonjwa katika shamba lako au katika banda lako. Sasa hili jambo linaweza labda nikashindwa kueleweka. Kitu ambacho mimi huwa ninapenda zaidi ni kuangalia namna ambavyo unaweza ukadhibiti magonjwa na sio namna ambavyo unaweza ukawatibia kuku wako. Naona kwamba jambo la kudhibiti kuku na kumtibu kuku ni bora ukatafuta njia za kumfanya kuku asipate ugonjwa na sio ukasubiria mpaka kumtibu. Kwa hiyo sasa unapokuwa umeandaa mazingira yako, ni vema kabisa ukaangalia vitu ambavyo vinapelekea kuku wako waumwe na ukavitokomeza. Kwa mfano, labda kuku wako wanaumwa mgonjwa wa matumbo kutokana na uchafu wa vyombo na ukaligundua hilo jambo. Kwa hiyo ni vema ukawa unasafisha vyombo vyako vya maji na vyombo vya kulia chakula ili kuzuia magonjwa ya matumbo yasitokee. Kama umewekeza pesa yako kwenye kuku, jambo la msingi kabisa ni kuwa nao karibu.
Yaani inatakiwa ukubali kutumia muda wako pia kuangalia au kuwalea kuku, kwa sababu itakufanya uimprove na uelewe tabia ya kuku wako. Kwa mfano, nimeshawahi kukutana na mtu ambaye yeye alifuga kuku akamwachia mfanyakazi moja kwa moja. Sasa baadaye anakuja kustuka kuku wameshambuliwa na mafua makali sana na ni ya muda mrefu sana. Kama we ni mfugaji ni shahidi kwamba mafua yana stage kama 4 hivi. Sasa ameshafika kwenye ile stage kuku wanakoroma, wamevimba macho. Kama angekuwa karibu na kuku wake, mafua nadhani yanatibika vizuri kabisa kwenye stage za mwanzo kabisa. Pale ndipo mafua huwa yanatibika vizuri kabisa. Ya biashara lazima uelewe vizuri namna ambavyo unaweza ukafanya biashara kwa kuku wako, kwa sababu wengi tunaofuga tunafuga kibiashara, tunafuga ili baadaye tuweze kuwauza kuku wetu tupate kipato. Na hata kama unataka kutanuka bila kipato kutoka kwenye kuku, nadhani itakuwa haina maana ya ufugaji. Sawa, wapo watu ambao wanatoa pesa kwenye haso nyingine wanazileta kwenye kuku. Sasa sifikiri sana kama unaweza ukawa na passion hiyo ya kukuza biashara ya kuku pasipokuwa na biashara ya kuku. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu pia kujua biashara, kuijua misimu ambayo unaweza ukauza kuku, namna ambavyo unaweza ukabagaini na mteja wako, namna ambavyo unaweza ukamfanya mtu anunue kuku wako, sehemu sahihi ambayo kutokana na mazingira yako unaweza ukawauza kuku wako. Unajua uzuri wa kuku, kila mmoja kuna sehemu yake ambaye kwake binafsi inaweza ikawa ni rahisi. Mwingine anaweza akawa anauza vifaranga, mwingine anaweza akawa anauza kuku wa nyama. Mimi nazungumzia hapa hawa chotara. Mwingine anaweza akawa anauza mayai, anauza mayai. Vyovyote vile hawa wote ni wafugaji wa kuku. Sasa inatakiwa ufugaji wako uendane na biashara ambayo unataka uifanye. Usije ukalazimisha sehemu ambayo broiler hafugiki wewe ukamfuga, sehemu ambayo chotara hafugiki wewe ukamfuga, sehemu ambayo kuku wa mayai hafugiki wewe ukamfuga. Hata kama una passion au kuku wa kienyeji, hata kama una passion ya kufuga kuku wa kienyeji, lakini kama utashindwa kufanya biashara vizuri kupitia hao kuku, sidhani kama safari yako itakuwa ni ndefu sana, kwa sababu utatumia gharama kubwa, halafu kutakuwa hamna kitu unachokipata. Mwisho wa siku utakata tamaa. Mwisho kabisa ninataka nikwambie kwamba amini katika hatua. Usije ukafikiria kwamba labda una mtaji wa kutosha, basi bila uzoefu mtaji wako unaweza ukafuga kiasi cha kuku ambao unahitaji. Ni vema sana ukaanza kidogo ili upate uzoefu. Ukipata uzoefu wa kutosha, basi itakuwa ni biashara nzuri sana kwako. Sikatai, unaweza ukafanya biashara ya ufugaji wa kuku pasipo kuwajua kuku, lakini ni vema ukajua tabia za kuku, ndipo uje katika skeli ya ufugaji mkubwa. Hiyo itakufanya ujue kwamba kitu unachowekeza. Unaweza ukaona kuku ukatamani labda ufugaji wa kuku, ukaacha, ukahama biashara yako unayoifanya, ukaja ukawekeza pakubwa hapa, halafu pia hii biashara ikakudiscourage. Kama umefika mwishoni kabisa kwenye video yangu, ninakuonyesha hii hapa dawa inaitwa Cox B3. Hii dawa inatibu vizuri sana magonjwa ya matumbo na muharo. Kama kuku wako wanaharisha huwaelewi elewi, basi tumia hii dawa ya Cox B3.